Kwa sasa bila shaka msanii ambaye anafanya show nyingi zaidi back to back, Chino Wanaman anaweza akawa anaongoza kwa sababu ratiba yake iko tight, iko full. Kwa wiki anaweza akawa na show 4 5. Wiki hii vile vile imekuwa hivyo hivyo. Ijumaa alikuwa na show pale katika finali za Miss Tanzania ambapo alitumbuiza show iliyopendwa sana ama iliyopata shangwe kubwa kutoka kwa watu mbalimbali. Na yeye mwenyewe kupitia post yake kuhusiana na Miss Tanzania aliandika, da wanangu, bado tuna njaa kali sana kiukweli, nafikiri bado tupo sana kwenye game kwa mipango ya Mungu, na nyinyi watu wote mnao support cause huku mtaani tulipotoka sio pazuri ndugu zetu. Sasa kwenye ile video inaonyesha performance yake ya Miss Tanzania, watu wengi sana wamempongeza, akiwemo Gala B ambaye amemwambia hivi: jana nimeenjoy sana, it's your time to shine young bro, pamoja na watu wengine wengi sana ambao wamepongeza kwa hiki ambacho amekifanya. Watu wanamkubali sana na wanapenda kuona ambavyo anazidi kufanikiwa. So hebu itazame hii show afu nikueleze kuhusiana na show ya Yanga Day vile vile na namna ambavyo aliwapeleka familia yake.
Na mambo mengine chapa chini, chapa.
Kwa hiyo Jumamosi akawa na show nyingine tena ya Yanga Day akiwa na washikaji zake, na akashare hizi hapa picha akiwa pamoja na baba yake, dada yake pamoja na kaka yake.
Na kuonesha kwamba anafanikiwa, hii hapa ni video ambayo alishare juzi, ambapo inaonesha akiwa kwenye gari alikuwa anaenda sehemu, anahesabu pesa yuko nazo mbele pale kama milioni 10. Akasema zamani nilikuwa najishoot video nikiwa nimeshika hela za watu na nikiwa kwenye magari ya watu, huku nikiwa nasikiliza nyimbo za watu. Da, right now everything I shoot is mine. Here I'm talking about money, car and phone. God is good. Sasa ratiba yake weekend hii, kwa mfano, alikuwa na show CRDB, akapita Miss Tanzania, nadhani ilikuwa ni the same day, show mbili hiyo Ijumaa, then Jumamosi akaja kufanya Yanga Day, lakini Jumapili hii nadhani anaenda Zanzibar or somewhere. Ratiba yake imekuwa hivyo, like back to back shows, na hii itaenda kwa muda mrefu sana kwa sababu yupo na demand kubwa sana, watu wakitaka atumbuize. Na bila kusahau, hivi karibuni aliongezewa gari jingine, gari yake ya pili, ambapo katika posti ya kushukuru aliandika, kwanza shukran zangu za dhati nianze kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, pili mama yangu mzazi, my boss Mario, my brother S2Kizzy, hitmaker all the time, mashabiki zangu, sina hata cha kusema, najikuta naishiwa maneno kusema ukweli, ila asante sana wanangu kwa kuchagua na kuamua niweze kupata tena gari ya pili, nami nawaahidi kulipa hili kwa ajili yenu. Akawataja hao jamaa ambao wanakuwa nao kwenye show zake, nawaahidi kulipa hii fadhila kwenu kwa mlikuwa mna uwezo wa kuhitaji kununuliwa wenyewe, lakini mmeamua kujali kwangu zaidi. Mungu awabariki sana wanangu. My new baby in town, keep shining.
We got it. It's me again. It's me again. On the road. Yeah. On the shed. It's me again. We got it. We got it. We got it, my nigga. I'm telling you. For now. Don't be back. Don't be back. Don't stay back, my man.
Una juhudi nyingi sana unaziweka katika kazi. Wewe sio peke yako, with a one man. So proud na wewe, tuko so so proud na nyie. And hili sio deni, hii ni zawadi tu kwako.
We got it. We got them.
Gusa sana. Wewe una hivi unajua disappointed sio umekugusa.
I got disappointed. Basi yako ingia ndani. Without you. Yeah, without you. Without you.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.